Yashirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali imeanzisha mpango mpya wa kuboresha huduma za afya kwa usawa kwa wakazi wa kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kongamano la siku 2 mjini Bungoma, Waziri wa Afya Crispinus Barasa alisema juhudi hizo zinalenga kuhakikisha hakuna mgongano wa mikakati ya kuimarisha sekta ya afya. Kauli hiyo iliungwa mkono na Maslin Mokeira, mkurugenzi wa wakfu wa Ushiriki Wema, na Okeda Dennis wa Ampath, waliobainisha kuwa mbali na kusaidia sekta ya afya kwa sasa wanapanga mikakati ya kudumisha huduma bora hata bila misaada katika siku zijazo.
We are currently working.
The key issues that drove us to this summit is actually, first of all, to register all the partnership, map them across the county who are actually running our program, the Department of Health, and also ensuring that we harmonize their programs. The reason being is that we wanted to ensure that there are no overlapping activities on the ground or conflict or uncoordinated activities, so that whatever deliverables that they need to give to the county, they are visible and we are able to account for them.
This brings together all these players to be able to harmonize the activities, see how best to engage with the county so that we streamline our activities where the areas of collaboration, we can save on that, where the areas we can synergize and work together that could help the department run better. Where the areas of conflict and duplication of duties, we're able to streamline that and see how best we can run our activities seamlessly across the county.
We've been here for 2 days trying to synergize what we as partners in the RAMCA and nutrition space can do with the county to ensure that our efforts are coordinated towards accelerating progress in reducing maternal and neonatal mortalities.
Na